Mtazamaji, ninakusalimu salamu. Karibu. Hii ni Mamlaka ya Serikali Mtandao, nami ni mwanadijitali Musa Magali Enoch. Kwa mujibu wa sheria ya serikali mtandao namba 10 ya mwaka 2019 kifungu 48.2 kinaelekeza mamlaka ya serikali mtandao kuhakikisha inabuni na kusanifu mfumo wa pamoja utakaowezesha mifumo mbalimbali ya serikali kuwasiliana na kubadilishana taarifa. Mamlaka ya serikali mtandao eGA tayari imetekeleza hilo kwa kubuni na kusanifu mfumo unaounganisha mifumo mingine ya serikali kuwasiliana na kubadilishana taarifa unaojulikana kama Government Enterprise Service Bus, yani GovESB. Na tayari taasisi mbalimbali za umma zimekwisha unganisha mifumo yao kwenye mfumo wa GovESB. Nasi tumetembelea baadhi ya taasisi hizo kutaka kufahamu kwa kina namna ambavyo mfumo huo unafanya kazi pamoja na faida zake. Na hawa ni baadhi ya wakuu wa taasisi, wakuu wa vitengo vya TEHAMA pamoja na maafisa TEHAMA wakieleza namna ambavyo walichukua hatua za kuunganisha mifumo yao kwenye mfumo wa GovESB. Lakini awali ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya serikali mtandao eGA, Mhandisi Benedict Beni Ndomba. Yeye anatueleza kuhusu mfumo huu wa GovESB.
Huko nyuma kumekuwa na mifumo mingi sana iliyojengwa ambayo haiwasiliani, na kumekuwa na maelekezo ya viongozi wakuu wa nchi kwamba hilo eneo lazima tulifanyia kazi, na mamlaka ya serikali mtandao eGA tumelifanyia kazi. Tumetengeneza mfumo unaitwa Government Enterprise Service Bus ambao kazi yake ni kuwezesha mifumo kubadilishana taarifa. Mfumo huu uko tayari na umeanza kutumika, na kuna baadhi ya taasisi zimeshaunganisha mifumo yake na inabadilishana taarifa. Kwa hiyo hii itafanya ile mifumo ya zamani iweze kubadilishana taarifa wakati tunaweka mkakati wa muda mrefu wa kuiondoa na kuwa na mifumo michache zaidi. Lakini ili tusiweze kuvuruga utendaji kazi, basi kwanza stage ya kwanza tunaanza na hizi kuzileta hii mifumo pamoja iweze kubadilishana taarifa, halafu baadaye kwa muda, mpango wa muda mrefu ni kuhakikisha kwamba ile yote ambayo inaweza kaunganishwa na kutengeneza mfumo mmoja mkubwa, basi tutatengeneza mfumo mmoja mkubwa ili hiyo iweze kuondoka baadaye. Lakini wakati uliopo mifumo kubadilishana taarifa, tayari kuna mfumo unaowezesha hilo swala kutokea na umeshaanza kutumika.
Chuo cha Utumishi wa Umma kimekwisha jiunga na mfumo wa GovESB ambayo ni kibadilishano taarifa cha pamoja cha mifumo mbalimbali ya serikali.
Taasisi yetu imeunganisha mfumo wa LOSARIS au Student Academic Records Information System kwenye mfumo wa Government ESB, na mfumo huu unabadilishana taarifa na mfumo wa e-wakili ambao ni mfumo wa mahakama ya Tanzania.
Katika mahakama tuna nguzo tatu tunazoangalia kufanyia kazi, na mojawapo ni efficiency. Efficiency ni tija, lakini pia na uwazi. Sasa unapozungumzia masuala, ni vyema kufupisha muda wa kupata taarifa kutoka kwenye taasisi nyingine. Kwa hiyo baadhi ya taasisi ambazo tumeingia nao mkataba ni pamoja na BRELA kwa mfano, NIDA tumeingia nao, lakini pia mkemia mkuu wa serikali tumeingia nao, hiyo ni government chemist wanaita, lakini pia vile vile mwanasheria mkuu wa serikali pia tumeingia nao, lakini pia tuna Law School of Tanzania nayo vile vile tumeingia nao mkataba ili kuona kwamba tunafanya kazi nao vizuri.
Kupitia hiyo GovESB tumejiunga na hizi taasisi zote. Tumejiunga na taasisi ya NACTVET ambapo wanafunzi wanapata zile taarifa zile za waliomaliza diploma. Tumejiunga na mfumo wa NECTA ambao ni Baraza la Mitihani Tanzania. Tumejiunga na National Health Insurance Fund kwa sababu wanafunzi inabidi walipie bima. Tumejiunga pia na Bodi ya Mikopo Tanzania ambako tuna wanafunzi sisi hapa tuna wanafunzi karibia 3,000, zaidi ya 3,000 ambao wanapata mikopo. Kwa hiyo tumepitia GovESB kujiunga, lakini pia tumejiunga na GPG.
Mpaka sasa hivi tunabadilishana taarifa na taasisi takriban 4 ambazo zinabadilishana taarifa kwa njia ya mfumo. Kuna Baraza la Mitihani, kuna Baraza la Ufundi NACTVET, lakini pia kuna Tume ya Vyuo Vikuu TCU, na pia tuna bima ya afya.
Mfumo wetu wa wanafunzi tayari tumeanza kufanyia kazi kuunganisha pamoja, mfano kupata taarifa za NECTA, zile taarifa za wanafunzi waliopata O level, A level kutoka NECTA, lakini pia tumeunganisha mfumo wetu. Hatujakamilisha kazi hizo zote mbili.
Kwamba kuunganisha kupitia NECTA, lakini kuunganisha pia kupitia TCU, kwa sababu kazi hii bado inaendelea.
Sisi tumekuwa kati ya taasisi za mwanzo kabisa kuitikia maelekezo ya serikali. Sisi tumeshaunganisha mfumo wetu kwenye Government ESB na kwa sasa hivi tayari tumeshaunganisha na mfumo wa TCU, tumeunganisha na mfumo wa NACTVET, tumeunganisha mfumo wa NECTA, tumeunganisha na mfumo wa Open University. Sasa hivi tuko kwenye matayarisho ya kuunganisha na mfumo wa Loans Board, lakini pia mfumo wetu pia ushaunganishwa na GPG. Kwa hiyo mambo yote yanayohusiana na malipo, mambo ya fedha, jinsi ya wanafunzi kuomba udahili, verification ya taarifa zinazotoka NECTA na NACTVET na Open University zote zinafanyika online, na mfumo wetu wa EMS tayari uko kwenye Government Enterprise Service Bus.
Hivi vyuo tunawasiliana navyo kwenye mambo mengi ya kigovernance. Chuo kimesajiliwa, kinapaswa kiwe kwenye mfumo. Programu imesajiliwa au imepata ithibati, inapaswa ingie kwenye mfumo. Walimu wanaofundisha kwenye vyuo hivyo tunawasajili. Kwa hiyo lazima mwalimu naye anapoingia kwenye usajili, ni mfumo wa usajili wa walimu. Wanafunzi akishaingia kwenye chuo, ili kuweza kuwa anapata data zake, anaingia kwenye mfumo ambao uko connected na chuo, tunaita institutional panel. Kwa mwanafunzi anaweza kaingia, kuna pati yake inayomhusu, kuna pati inayohusu chuo, labda afisa udahili au afisa mitihani au mkuu wa chuo au quality assurance officer kwenye chuo. Sasa hao wote wanawasiliana na taasisi yetu kwa kupitia kwenye mfumo. Mawasiliano yote yanayofanyika mengi yanaingia kwenye mfumo. Ukitaka kuthibitisha data za mwanafunzi au mwanafunzi kujigundua amesajiliwa au matokeo yake ya mtihani yameingizwa kwenye, yameletwa kwetu, lazima aingie kwenye mfumo.
Lakini je, kabla ya mfumo huu wa GovESB kuundwa, suala la ubadilishanaji taarifa katika taasisi hizi lilikuwaje?
Kabla ya GovESB, Chuo cha Elimu ya Biashara kilikuwa kinabadilishana taarifa na hizo taasisi zingine, lakini nje ya ile GovESB. Lakini kuna sababu zilizopelekea chuo kijiunge na GovESB ili kiendelee na ubadilishanaji taarifa na hizi taasisi ambazo chuo kinabadilishana nazo taarifa. Kwanza ilikuwa ni kuitikia wito wa serikali, kwa sababu serikali ilitaka taasisi zifanye hivyo. Kwa hiyo kwanza tulikuwa tunakidhi matakwa ya serikali.
Tunazo taasisi ambazo kabla ya uwepo wa mfumo huu walikuwa wanaleta taarifa manually, au sisi tukihitaji taarifa kutoka kwao lazima tuandike barua, tuainishe vile vitu ambavyo tunavitaka, na wale sasa wana option ya kusema inawezekana sisi tungevitaka kesho, lakini kusafirisha barua kufika kule, watujibu, watuambie vitakuja, it takes time na mashauri yanachelewa.
Government ESB inatusaidia sana. Technical mimi nilikuwa naona ni vizuri. Zamani ilikuwa inatupa shida. Zamani tulikuwa tunafanya integration ile tunasema peer to peer. Hamna mfumo ambao unaweza kucontrol kwa masuala ya security na kitu gani. Walikuwa ni programa wa taasisi hii anakaa na programa wa taasisi nyingine, wanafanya peer to peer. Kwa security na yenyewe ilikuwa sio nzuri. Lakini sasa hivi tuna mfumo ambao umewekwa kwenye infrastructure nzuri. Tunafuata compliance zile za security before hatujaweka mfumo wetu kule juu. Mimi kwa technical naona kama manufaa ni makubwa sana, kwa sababu zile data zinavyo flow kwamba zinakuwa sehemu ambayo iko secure.
Mara ya kwanza kabla hatukujiunga na kubadilishana taarifa na mahakama kupitia hiyo Government ESB, tulikuwa tukituma taarifa kwenda mahakama kwa hard copies, yani nakala ngumu, ambapo wanafunzi wote wanapokuwa matokeo yanapokuwa yametoka na wamefaulu, basi wale taarifa za wale wanafunzi wote waliofaulu tulazimu sisi kuzichukua hizo taarifa, majina yao na matokeo yao jinsi walivyokuwa wamefaulu na kuyakabidhi kwa mahakama kwa nakala ngumu, ambapo ilimlazimu afisa kutoka katika taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo kuwa na ile nakala na kuupiga muhuri kisha kuipeleka mahakama. Hivyo ilituchukua muda mrefu mpaka kuwafikia mahakama. Lakini la pili ilikuwa ni tuseme tulikuwa hatuna uhakika taarifa zile kwamba hazitabadilishwa hapa katikati wakati zinapokwenda kuwafikia mahakama. Kwa hivyo ndio tulikuwa tukifanya.
Mwanzo ilikuwa ni shida kidogo, kwa sababu saa nyingine unakuta mfumo mwingine ambao unataka kuwasiliana nao kwa ajili ya kutumia kuchukua taarifa, unakuta saa nyingine haupatikani au kule wameshabadilisha utaratibu wa jinsi taarifa zinavyotolewa. Lakini kwa sasa hivi baada ya kuwa tumetengenezewa mfumo wa Government ESB, Then moja kwa moja inakuwa kazi ni rahisi kwa sababu utaratibu umeshatengenezwa, then watu wote wale ambao tunataka taarifa na mtoa taarifa anakuwa anafuata ule utaratibu. Kwa hiyo upatikanaji wa taarifa umerahisishwa, na kwa kufanya hivyo maana yake ni kwamba utoaji wa huduma kwenye taasisi yetu umerahisishwa zaidi, kwa sababu taarifa yoyote tunayohitaji kutoka kwa wale ambao tumeunganisha inakuwa inapatikana haraka sana na wateja wetu wanaweza wakahudumiwa.
Utaratibu uliokuwa awali ambapo ulihitajika kwenda kwenye mdau mmoja mmoja na kuweza kuangalia taarifa zao wameziweka katika namna gani, na mtengeneza mfumo akahitaji kujifunza kibadilishio cha kila mdau ili tuweze kubadilishana nao taarifa. Lakini sasa hivi tunazipata hizi taarifa kutoka kwenye sehemu moja. Hili ni jambo jema, na mwelekeo huu ndivyo viongozi wetu wamekuwa wakitoa msisitizo mara kwa mara kwamba mifumo ya serikali izungumze, na si tu kwamba ibadilishane taarifa, lakini ibadilishane taarifa katika viwango ambavyo vinafanana, katika utaratibu ambao unafanana, na katika mazingira ambayo ni salama kwa taarifa za serikali kuweza kupita na kubadilishana.
Ile ni kama central hub ambayo taasisi mbalimbali with different data format na nini zinakuja pale, then inakuruhusu wewe katika format yako kuconsume data na kuitumia unavyotaka. Kwa hiyo cha kwanza ni ile flexibility. Cha pili pia ni kurahisisha data sharing. Badala ya kuconnect taasisi kwa taasisi, labda say una taasisi labda ambazo una share data labda ziko 500, maanake ukifanya end to end au peer to peer connection, maanake utakuwa na connection zaidi ya, kwa sababu taasisi moja inaweza ikawa na connection 10. Let's say una taasisi 500 times 10 hizo connection, utakuta ni number of connections zinakuwa ni kubwa sana zile endpoints. Lakini kupitia GovESB maanake mimi nitakuwa na connection kama ni 10, alafu then wale taasisi nao wataconnect kwenye GovESB. Kwa hiyo inapunguza zile traffic ya connection, connectivity ya moja kwa moja.
Na je, ni faida zipi sasa taasisi inazipata kwa kuunganisha mifumo yao kwenye mfumo wa GovESB?
Kwanza, kwa wananchi wa kawaida itarahisishia utoaji huduma kwake, kwamba akifika kwenye ofisi moja ya serikali, basi kama taarifa zinahitajika ambazo ziko za ofisi nyingine, basi hizo zitaweza kupatikana pale na maamuzi yanaweza kufanyika haraka zaidi kuliko akija hapa basi aende akatafute na hizo taarifa nyingine alafu azilete hapa. Kwa hiyo ile itarahisisha utoaji huduma kwa wananchi na pia itapunguza usumbufu kwa wananchi, pia hata kuleta takwimu kwa serikali. Kwa hiyo serikali inaweza ikatengeneza au ikapata takwimu zake kwa urahisi zaidi.
Kuna faida kubwa sana, yaani faida kubwa sana kwa taasisi za serikali, na hata ningetoa ushauri, kuna taasisi na nyingine za binafsi tungeweza pia wakaja mkazipokea. Natoa ushauri wangu kwa eGA wakafanya registration. Naweza katoa mfano. Tuna mfumo wetu wa iWakili. Tunatakiwa tufanye integration, tungepitia kwenye government ESB kwa sababu kufanya integration na Tanganyika Law Society kwa ajili wakili anapomalizana na process za mahakama akawa ni wakili, lakini vile vile ni member wa Tanganyika Law Society. Kwa hiyo lazima na sisi huku before anapofanya updation, anapojiregister huku, kuna compliance lazima tucheke kwenye mfumo wa Tanganyika Law Society.
Faida kubwa ambayo tumeipata kupitia hiyo Government ESB ambayo tunaipata ni kwamba inaturahisishia sisi tunapotaka kubadilishana na taarifa na taasisi yoyote iliyopo ndani ya Government ESB. Kifupi ni kwamba tunapotaka kujiunga na taasisi zingine ilitulazimu sisi kutengeneza API, yaani mfumo mdogo ya kuunganisha taarifa, ya kubadilishana taarifa, ambapo kama tulikuwa tunahitaji kujiunga na taasisi nne, basi ilitulazimu sisi kutengeneza API tofauti nne ili tuweze kujiunga na taasisi hiyo. Lakini kwa Government ESB tangu tulivyojiunga na hiyo, haitatulazimu kutengeneza tena API zingine ili tuweze kupata taarifa kupitia taasisi zingine.
Mara ya kwanza ilikuwa inabidi twende baraza la mitihani tujiunge peke yake, twende GPG tujiunge peke yake, lakini kupitia GovESB imetusaidia kwamba sasa tunaingia tu pale GovESB tunajiunga na hizi taasisi zote. Kwa hiyo kwetu sisi imetusaidia sasa tumeepuka ile duplication of efforts au kudurufu zile juhudi zetu. Tunaingia kule tunapata taarifa zote kwa pamoja. Imetusaidia pia kuongeza ile quality ya zile taarifa ambazo tunazipata. So tunapata taarifa kwa kiwango cha juu lakini kwa uharaka zaidi baada ya kujiunga na GovESB.
Faida nyingine ya kuunganisha mifumo yetu na GovESB ni kupunguza ule muda wa kuunganisha mifumo, lakini kwa sababu unakuwa na njia moja tu ambayo unapitisha taarifa zako zote na unaweza kuona kila kitu ambacho yule unayetaka kuunganisha naye mfumo wako ili kubadilishana taarifa anachokitoa.
Lakini pia ziko faida ambazo tunategemea. Tuko kwenye maandalizi ya kufanya maunganisho wa mfumo wetu na mfumo wa Loans Board. Kwa hiyo unaweza ukaelewa swala la ada za wanafunzi linakuwaga ni changamoto, na hapa nyuma kabla hatujaunganisha ilikuwa lazima tuweze kubadilishana taarifa kwa njia ambayo ni ngumu kidogo. Sasa tunategemea baada ya kuwa tumeunganisha na mfumo wa Government ESB, taarifa za wanafunzi za pesa kutoka Loans Board kuja kwetu zitakuwa ni rahisi sana, na kwa kufanya hivyo tutaondolea wanafunzi usumbufu ambao ni mkubwa sana, lakini pia sisi kama taasisi kuchelewesha labda kwa namna moja au nyingine kupata zile taarifa pia litakuwa limeisha, kwa sababu taarifa zitakuwa zinabadilishana moja kwa moja kwenye mfumo. Kwa hiyo wanafunzi watapata pesa zao kwa wakati, then watapata muda sahihi wa kuweza kusoma na kuwapunguzia usumbufu ambao unawezekana ukawa ni tatizo.
Kuna faida za kitaalamu. Moja ya faida ya kitaalamu ni formatting. Maana yake sasa tutaenda kuwa na format ambayo inafahamika ndani ya serikali, watoto tunaijua. Kwa sababu kipindi cha hapo, kwa mfano ukitaka kuunganisha na TCU analeta format yake, ukitaka kuunganisha na NECTA analeta format yake, ukitaka kuunganisha na NHIF analeta format yake. Lakini sasa hivi kwa sababu tutatumia GovESB, tutakuwa na standard ambayo kila mtu anatumia kuwasiliana na mifumo ile ya kiserikali. Kwa hiyo kazi itakuwa rahisi, especially kwa wataalamu wetu ambao hatahitaji kujua TCU hivi ukitaka kuunganisha TCU unafanyaje au ikoje, au unataka kuunganisha NHIF ikoje. Ukishajua tu TCU ukiunganisha kupitia GovESB utaratibu ni uko hivi. Maanake ukitaka kuunganisha TCU, ukitaka kuunganisha NHIF na hiyo kila kitu inakuwa rahisi.
GovESB inatusaidia kwanza kupata taarifa za uhakika. Sisi tuna katika mojawapo ya wadau tunabadilishana nao taarifa ni Baraza la Mitihani la Taifa, na hapo tunahitaji taarifa kama vile kujua kama muombaji amepata ufaulu gani. Kwa hiyo kwa kutumia mifumo ya awali ya kutumia vyeti, tulipaswa kuchukua kile cheti na yamkini kuandika kutaka kuomba uthibitisho kutoka kwa baraza kama kweli yule mtu anachotuletea taarifa zile ni za kweli. Lakini kwa sasa kupitia GovESB unaweza ukazipata taarifa za mtu aliyepita katika mifumo yetu ya elimu ya sekondari moja kwa moja kutoka katika mfumo wa GovESB, na taarifa hizo zinakuwa zimechukuliwa moja kwa moja kutoka kanzidata ya Baraza la Taifa la Mitihani na inakuwa ni taarifa za uhakika.
Sisi mifumo yetu inaonana, inawasiliana na GovESB. Sasa kama taasisi zinaweza kuwa zinaonana, inarahisisha sana kushare data, inarahisisha sana kujibu hoja au challenges au changamoto wanazopata wadau mbalimbali kwenye mifumo yetu, na sisi imetusaidia sana. Kwa mfano tuna taasisi hizo ndizo 1329. Kwa mifumo hii ni rahisi kujua kwamba taasisi zetu zinafanya nini. Kwa mifumo hii ni rahisi kama taasisi inakwama labda kwenye kitu fulani serikalini, ikaweza kuwa connected kirahisi kupitia sisi kuconnect na government ESB.
Inatusaidia katika kuleta urahisi wa kutekeleza majukumu yetu na pia kupunguza gharama. Na sio hilo tu, lakini pia hata muda unaotumika katika kutekeleza majukumu hayo.
Na sasa wito unatolewa kwa taasisi nyingine za umma ambazo bado hazijaunganisha mifumo yao kwenye mfumo wa GovESB.
Sisi kama CBE tunawahamasisha sana taasisi nyingine zote za serikali ambazo hazijajiunga GovESB ziende zikajiunge kule, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa mapinduzi ya kiteknolojia. Taasisi yenyewe kama yenyewe haiwezi kukaa bila kubadilishana taarifa zake na taasisi nyingine, kama hivyo GPG, kama una lazima itakuwa na mifumo ya ulipaji, lakini pia hata taarifa kama sisi tuko kwenye taasisi ya elimu ya juu tunahitaji taarifa za wanafunzi mbalimbali, pia hata ukihitaji hata labda taarifa za NIDA au taarifa za Health Insurance Fund. Kwa hiyo mimi nawahamasisha waende wakajiunge ili waweze kurahisisha ubadilishanaji wa taarifa, kwa sababu wote tunajua katika mapinduzi ya kiteknolojia kila taasisi inatumia system yake ambayo ni tofauti.
Sasa mkienda kule kwenye GovESB, hata kama system yako ni tofauti, inakuwa rahisi nyie kujiunganisha kwa pamoja kupitia hii GovESB ambayo ni initiative nzuri sana ya Mamlaka ya Serikali Mtandao.
Kwa taasisi zingine ambazo bado hazijaungana na GovESB, tunazishauri zifanye hivyo kwa haraka. Kwa mfano CBE sisi tunabadilishana taarifa na taasisi 7. Sasa kama hizi taasisi zingine bado hazijajiunga na GovESB, maana yake sisi tutakuwa tunakwama katika kubadilishana nazo taarifa. Kwa hiyo tunashauri kwa faida hizi ambazo tumezieleza zinazopatikana kupitia GovESB, tunawaomba sana wale wenzetu kwa upande wa CBE ambao tunabadilishana nao taarifa waongeze juhudi kwa kushirikiana na Mamlaka ya Serikali Mtandao kuhakikisha zile taarifa au data ambazo tunataka kubadilishana nao zinakuwepo au zinafika pale GovESB na sisi tunazipata kutokea pale.
Nashauri taasisi nyingine ziweze kujiunga kwenye mfumo huu ili kurahisisha ubadilishanaji wa taarifa, lakini pia kuweza kutoa huduma kwa wananchi kwa wakati na kwa urahisi, kwa sababu kupitia mbadilishano wa taarifa na taasisi mbalimbali tutaokoa muda wa kuwahudumia wananchi.
Muhimu sana kwa taasisi zingine za serikali zikafanya haraka sana kujiunga na Government ESB. Kwanza, itawarahisishia wao kama taasisi kupata taarifa ambazo wanazihitaji kutoka taasisi zingine za serikali kwa haraka na kwa urahisi, kwa maana kwamba hawatakuwa na gharama kubwa za kutengeneza API au mifumo midogo ya kuunganisha taarifa zao na taasisi zingine, isipokuwa watakuwa wanatumia hiyo Government ESB ambayo itawarahisishia wao kupata hizo taarifa kwa wakati sahihi.
Ningeshauri taasisi nyingine ambazo bado hazijaunganisha mifumo yao na mfumo wa GovESB zitumie fursa hii kuunganisha mifumo yao, kwa sababu Mamlaka ya Serikali Mtandao inatoa support nzuri kurahisisha zoezi la uunganishwaji wa mifumo yao kwenye mfumo wa GovESB, lakini pia itakuwa ni rahisi kwa wao kuweza kubadilishana taarifa na taasisi nyingine ambazo huenda hata hizo taasisi nyingine zinahitaji hizo taarifa lakini hazijui kama zinaweza kupatikana kwa urahisi namna hiyo kupitia kwenye mfumo wa GovESB.
Binafsi ningependa niwashauri wale wote ambao hawajajiunga. Kwanza tukijiunga wote tunakuwa na mawanda mapana ya kuweza kubadilishana taarifa. Serikali itakuweza kufanya kazi kirahisi kwa sababu taarifa hizo zote zile ambazo unazitaka zitakuwa zipo sehemu salama na sahihi kuweza kuzipata. Kwa hiyo tutapunguza muda wa kuwahudumia wateja wetu, wateja wote watakuwa wanapata taarifa mapema.
Wito wangu kwa maafisa TEHAMA wote wa taasisi za umma zilizoko Tanzania ni kukimbizana na spidi ya serikali katika eneo hili moja la kutekeleza jitihada za serikali mtandao, hasa kwenye kuhakikisha kwamba mifumo inasemezana. Najua tumekuwa tukifanya mifumo yetu ikisemezana kwa kutumia njia za kwetu, kila mtu anatengeneza kibadilishiano cha kwake, lakini sasa serikali imeturahisishia, imetuletea sehemu moja ya kuzipata hizo taarifa. Wito wangu kwa wenzangu wote wa kada hii ya TEHAMA au vitengo hivi vya TEHAMA ni kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi za serikali kupitia Mamlaka ya Serikali Mtandao kwa kujiunga na mfumo wa GovESB ili mifumo yetu Tanzania iweze kusemezana, ili tuweze kubadilishana taarifa na tuweze kuongeza tija katika kuwahudumia Watanzania ambao wananufaika na hii mifumo tuliyoiunda ili kurahisisha utekelezaji wa shughuli za serikali.
Sisi tunasisitiza kwamba watu waone umuhimu wa kujiunga na huo mfumo, mifumo yao ionane na kule, itapunguza changamoto nyingi sana ambazo za kiutendaji ambazo mara nyingi huwa zinatokea na at the end of the day inaleta malalamiko kwenye taasisi.
Ningeomba sana watendaji wakuu, hasa makatibu wakuu, wawashauri na kuwashawishi sasa viongozi wao wa kisiasa waweze kuthamini mfumo kama huu, lakini vivyo hivyo wawashawishi watumishi, kwa sababu unaweza kuwa na mfumo lakini watumishi wasiwe tayari. Kwa lazima ulete kitu mimi nakiita ICT culture, utamaduni wa TEHAMA, watu waamini kwamba TEHAMA ina mchango mkubwa.
Naziasa taasisi zote za umma na tumeshawasiliana nazo walete taarifa zao na wafanye makubaliano na taasisi ambazo zinataka kubadilishana taarifa, na hili tunaendelea na sisi tutaendelea kuwasaidia kuhakikisha kwamba hilo linawezekana. Kwa hiyo kwa mfumo uko tayari na taasisi yote inataka taarifa za aina fulani kutoka taasisi nyingine, basi waje kwenye mamlaka Mamlaka tutawasaidia kuhakikisha kwamba wanabadilishana hizo taarifa kadri vile ya mahitaji yao.
Na haya ni maoni yao kuhusu mfumo wa GovESB pamoja na mashirikiano yaliyopo kati ya taasisi zao na mamlaka ya serikali mtandao.
Kwanza nipongeze sana jitihada kubwa ambazo Mamlaka ya Serikali Mtandao inafanya kwa taasisi mbalimbali za umma, lakini pia hata za binafsi. Na nipongeze pia jitihada za kuifanya iwe mamlaka kamili, kwa sababu kabla yake ilikuwa ni wakala. Sasa wakala inawezekana kuna vitu fulani ilikuwa haina mandate nayo. Sasa kwa sasa kuwa mamlaka kamili, tunaona faida zake. Ina play role kubwa sana katika kutoa miongozo, taratibu, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ambayo taasisi za umma zinatumia katika kuhakikisha kwamba inajenga mifumo kwa kufuata misingi, taratibu, miongozo, kanuni na sheria ambazo mamlaka inatoa. Kwa hiyo ninaishukuru sana na ninapongeza jitihada zinazofanyika, lakini pia niwashukuru wataalamu waliko kule, kwa sababu kwa kweli tunapata ushirikiano ambao hauna kipimo, usiku na mchana 24/7. Piga simu unapata msaada unaohitaji, na kwa kweli tunashirikiana nao kwa kiasi kikubwa katika kuhakikisha kwamba mifumo ya mahakama ya Tanzania inafanya kazi.
Mamlaka ya Serikali Mtandao nadhani ina jukumu kubwa sana la kutoa elimu kwa taasisi zote za serikali kuharakisha kujiunga na Government ESB kwa zile faida zake zinazopatikana kutokana na mfumo wa Government ESB. Kwa maana kwamba taasisi nyingi sasa hivi hazizungumzi kama inavyosemwa, hazizungumzi, lakini nadhani lengo kubwa lilitengenezwa ili taasisi ziweze kuzungumza na hayo maneno yanayosema kwamba taasisi hazizungumzi yaweze kuisha ili ionekane kwamba si kweli. Nadhani imefanya jukumu kubwa la kujenga mfumo ili tufikie ile lengo au dhima kubwa ya kutufanya taasisi zote ziweze kuzungumza kupitia Government ESB. Kwa hivyo jukumu kubwa sasa hivi la serikali mtandao ina haja ya kusambaza elimu kwa taasisi zingine za serikali ziweze haraka kujiunga na mfumo huu ili iwe rahisi kwa kila taasisi inapotaka kupata taarifa basi iweze kupata taarifa kwa haraka na kwa usahihi.
Actually huu ushirikiano ni mkubwa sana kwa sababu kwanza huu ushirikiano ni wa kimfumo. Mamlaka ya Serikali Mtandao ni mamlaka ya serikali ambayo imepewa majukumu na kutoa sapoti hasa kwenye masuala ya mitandao na masuala ya ICT, mengine ya ICT kwenye taasisi kama za kwetu. Kwa hiyo naweza nikasema ni kwamba kwanza tuna depend sana kwao. Tuna depend kwao hata kwenye mifumo yetu kama ya maili na mingine ni lazima tuwategemee, lakini tuna depend kwao kiteknolojia as well, kwa sababu tunajua wao watakuwa wako vizuri zaidi, lakini kisera na pengine kwa sheria na taratibu, kwa sababu hii mifumo pia ni lazima iwe governed. Ni lazima iwe governed. Anayeweza kutoa sera, anaweza kutoa sheria ambazo pengine sisi tutazicustomize ili ziwe za kwetu za taasisi na uendeshaji ni eGA. Kwa hiyo na ushirikiano tumekuwa tukipata mkubwa.
Mashirikiano yetu haya ukiachilia ya kimkataba, sisi tumekuwa ni washirika wazuri sana kwa sababu sisi tunatumia mifumo mingi sana ya mamlaka ya serikali mtandao. Tunapokuwa na tatizo kwa kweli tunawashukuru sana wenzetu wa mamlaka ya serikali mtandao. Wamekuwa wakiwa muda wote wako tayari kutuhudumia, wako tayari kutusikiliza hata tunapokuwa tumekutwa na matatizo ya kiusalama, basi wenzetu wa mamlaka ya serikali mtandao wanachukua muda mfupi sana kabla hata ya kuanza kusainishana bana, sijui uje ufanye nini ufanye, watakuja kwanza kuhakikisha kwanza tatizo linatatuliwa, alafu mambo mengine ndio yanaendelea. Kwa hiyo binafsi nipende kutoa pongezi za hali ya juu sana kwa namna ambavyo mamlaka ya serikali mtandao wamekuwa wakijitoa kutuhudumia sisi kama IFM, lakini na kuhudumia taasisi zingine. Mimi nipende kuwashauri kwamba mambo mnayoyafanya ni mambo makubwa, ni mambo yenye tija kwa ajili ya taasisi zetu, kwa ajili ya serikali. Basi niwaombe msichoke, muendelee. Najua kuna changamoto nyingi, lakini ninaamini kwa jinsi ambavyo mamlaka ya serikali mtandao wamejipanga, basi mambo yatakuwa mazuri huko mbeleni tunakoenda.
Na mtazamaji, kama tulivyoelezwa hapo awali ya kwamba tayari taasisi mbalimbali zimekwisha unganisha mifumo yake katika mfumo huu wa pamoja wa GovESB na kazi bado inaendelea. Nikusihi tu ewe mkuu wa idara au kitengo cha TEHAMA serikalini kuhakikisha unaunganisha mifumo ya taasisi yako ambayo inatakiwa kuwasiliana kupitia mfumo wa GovESB kama sheria, kanuni, viwango na miongozo inavyoelekeza. Mimi ni mwanadijitali Musa Magali Enoch kutoka Mamlaka ya Serikali Mtandao. Karibu tuijenge serikali kidijitali. Kwa maelezo na msaada zaidi, wasiliana na Mamlaka ya Serikali Mtandao kupitia tovuti ya www.ega.go.tz pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Karibu tuijenge serikali kidijitali.